Kupitia Global TV Online ndio mahali pekee ambapo unaweza kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka katika maonyesho ya 45 ya kibiashara. Jina maarufu ni maonyesho ya Sabasaba. Global TV imefika katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Humu ndani kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna watu mbalimbali ambao wanatoa huduma za kiserikali zitakazokusaidia wewe mfanyabiashara, lakini tu Mtanzania ambaye unataka kufahamu. Tumefika hapa kwa ndugu zetu FCC. FCC ni tume ya ushindani. Bila shaka wewe pia unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao hawajui kitu gani hasa ambacho wanakifanya wa tume ya ushindani. Nazungumza na dada ambaye yeye majina yake ni Rosemary, lakini kwa usahihi atajitambulisha afu atatuambia ana cheo gani hapa tume ya ushindani, afu moja kwa moja atatueleza kitu gani kikubwa ambacho wao wanakifanya. Habari.
Salama.
Kwa faida ya watazamaji wetu wangependa kufahamu majina yako kamili na wadhifa wako.
Mimi ninaitwa Roslyn Munge Nyanda na mimi ni afisa mwandamizi katika Tume ya Ushindani. Kitengo changu ni kitengo cha kutetea na kuelimisha kuhusiana na masuala ya ushindani kwa ujumla.
Kwenye upande wa kitengo chako, tukianza tu kuzungumza, nyie kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa ujumla tu, kwa uchache, ni kazi gani hasa kubwa mnaifanya?
Kazi kubwa tunayoifanya kama tume ni kuulinda na kuuchochea ushindani wa kimasoko katika nchi yetu. Ndio kazi kubwa tunayoifanya ambayo tumepewa kutokana na sheria ya ushindani ya mwaka 2003, sheria namba 8. Na katika kufanya kazi hiyo kuna mambo makubwa matatu ambayo tunayasimamia. Jambo la kwanza likiwepo ni matumizi mabaya ya nguvu ya soko, pale ambapo kuna makampuni makubwa ambayo yamehodhi soko kwa asilimia 35 kwenda juu, yakatumia nguvu yao kuwakandamiza makampuni mengine yasiingie katika ushindani, kwa sababu tunachotaka at the end of the day ni wawekezaji wawe wengi ili makampuni yawe mengi na sisi watumiaji wa mwisho tunapata faida makampuni yanapokuwa mengi, maana bidhaa pia zitakuwepo kwa wingi. Lakini kitu kingine cha pili tunachokisimamia ni mikataba isiyokuwa ya kishindani. Kwa mfano, wazalishaji wanapoweka mikataba labda wafiche bidhaa ili wapandishe bei. Kuna mikataba mingi mingi inaweza ikatokea ya namna hiyo ya kisirisiri. Kwa hiyo tunaangalia mambo kama hayo pia. Lakini pia kitu cha tatu, kutokana na sheria ya ushindani ambacho tunakisimamia ni masuala ya miunganiko ya makampuni, mergers na acquisition. Na makampuni yanayokuja kwetu yakitaka kuungana ni yale ambayo threshold yake inafika bilioni 3.5 kwenda juu. Na tunasimamia hivi vitu ili tuangalie kama je, makampuni yanapoamua kuungana inaleta tija katika ushindani au yanaungana kwa ajili ya kuja kudidimiza ushindani, kuondoa washindani wengine. Hicho ndio kikubwa tunachokiangalia.
Umezungumza kuhusu makubaliano. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanyika ambayo nyie mnakubaliana. Ikiwa mtu kakiuka makubaliano ambayo yanatakiwa kufanya kwenye masuala ya ushindani, ni kipi na kipi anakuwa amefanya mpaka tunasema huyu kakiuka makubaliano ya kiushindani?
Kikubwa tunataka washindani washindane kutokana na ubunifu wao, washindane kutokana na namna ambavyo bidhaa zao zinakuwa bora, washindane. Kwa hiyo tunachokitaka tu ni washindani kushindana kutokana na sheria na taratibu ambazo zilizopo. Yaani wasivunje. Lakini wakienda kinyume na hicho basi FCC tunachukua hatua. Kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunakitaka sisi kukifanya ni kuchochea ushindani uzidi kuwepo.
Wakati tunaelekea mwishoni, tofauti yenu nyie na Baraza la Ushindani hasa nini?
Baraza la Ushindani ni mahakama ya kwetu, kwamba ni mahakama ya masuala ya kiushindani. Pale ambapo FCC inafanya kazi, kwa mfano tuna kitengo chetu cha masuala ya bidhaa bandia. Saa nyingine tunakamata bidhaa ambazo ni bandia pale ambapo mfanyabiashara ameiga nembo ya mtu mwingine, huwa wanakuja kulalamika kwetu. Kwa hiyo tukichukua zile bidhaa, tukizikamata zile bidhaa na akaja kulalamika kwetu, tukishasikiliza shauri lake mwanzoni na akaona kwamba hajaridhika, basi anaweza kwenda kukata rufaa Baraza la Ushindani.
Naitwa Mgasi Kalindimya, ni mkaguzi na mdhibiti wa bidhaa bandia. Ndio.
Najuaje kama bidhaa hii bandia na hii sio bandia?
Bidhaa bandia kwanza niguse sheria kidogo. Tume ya Ushindani pamoja na kuwa na majukumu mengi kama ambavyo mtaalamu wa kwanza amekuelezea kwa masuala ya kiushindani, moja ya vitu ambavyo vinafifisha ushindani ni pamoja na hizi bidhaa. Tunapozungumzia ushindani, maanake kuna watu wengi wako sokoni, wanafanya biashara, wanazalisha, wanaingiza vitu vyao sokoni kwa ajili ya huyu mtumiaji wa bidhaa wa mwisho. Sisi kupitia sheria ya alama za bidhaa Tumepewa nguvu ya kusimamia masuala yote yanayohusiana na bidhaa bandia. Kwa maana gani? Katika soko la ushindani, mtu anayepaswa kulindwa namba moja ni yule mzalishaji halisi ambaye katengeneza bidhaa yake, kafata bunifu zake, kaenda BRELA, kasajili, kaingiza bidhaa yake sokoni. Ikitokea mtu B yuko mtaani, ameiga nembo ya mtu, akaiga mfanano, akaileta ile sokoni akiwaaminisha kwamba watu hii bidhaa ni ile bidhaa halisi, hapo ndio ubandia unapoingia. Kwa hiyo bidhaa bandia wengi huwa wanatumia lugha fupi ni bidhaa feki. Mara nyingi huwa inachukua sura ya mtu halisi ikijifananisha kwamba sura ile ni ya yule. Hiyo ndio bidhaa bandia. Yes, ndio.
Inatokea kwa sababu za kimaisha, kwa sababu za kiuchumi. Mtu anaona mlaji ndo anaamua bei ya kitu iwaje. Mnawezaje kudhibiti hii kutoka kwa walaji, watumiaji, kuhakikisha kwamba wanapata elimu? Akikutana na kopo linauzwa maji shilingi 1000, maji ya kampuni fulani, afu kesho akaikuta 200, yeye anaenda wapi? Elimu hiyo mnatoa?
Kupitia vyombo vya habari kama hivi tunashukuru tunawafikia wananchi, lakini kupitia semina mbalimbali tunawafikia wananchi kuwaelimisha, kwa sababu hili wimbi la bidhaa bandia limekuwa kubwa sana. Bila mwananchi mlaji kushtuka na kumwamsha, kumuonyesha kwamba hili tatizo lipo na namna gani aweze kukabiliana nalo, tutakuwa hatufanyi kitu. Kwa hiyo tunawashukuru vyombo vya habari kama hivi tunawafikia wananchi, lakini pia ukija kwenye swala la elimu tuna vilabu mashuleni. Yes, kwa shule, kwa unajua hii elimu sasa imefika wakati ianzie kwa watoto. Ukienda katika mkoa wa Morogoro tuna shule zimeanzisha vilabu kama vilabu vya taasisi zingine, PCB wana vilabu kwa mashuleni, tumeona tukikua hivyo, tunafundishwa, tuna elimu za masuala ya HIV, na sisi pia tumeona lile ni jema, tuko tuna vilabu Morogoro, tuna vilabu mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, wanafunzi wanafundishwa kutoka huko chini. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba mwananchi anapata elimu mapema kuhusiana na madhara na athari ya bidhaa bandia katika masuala nzima ya uchumi.
Natamani kupata tathmini kutoka kwa mtaalamu. Huwa inaathiri kiasi gani ukuaji au kupungua kwa biashara ikitokea matumizi ya bidhaa bandia zinakuwa kubwa zaidi?
Bidhaa bandia zina madhara kwa sababu la kwanza, bidhaa bandia, wengi wanaojihusisha na bidhaa bandia wana sifa ya ukwepaji kodi. Moja, serikali inakosa mapato kwa sababu bidhaa bandia wengi wanazifanya kwa vificho. Lazima turudi pale pale kwamba mtu anayeiba nembo ya mtu, na sisi sheria yetu inatuambia kabisa huyu ni mhalifu. Huyo mtu anakuwa hayuko tayari kujionyesha wala kuonyesha kwamba anafanyia wapi na kodi yake anakusanya hivi. Wanafanya hivi vitu kwa vificho. Kwa hiyo la kwanza kubwa ni wakwepa kodi. Wanakwepa kodi kwa maana serikali inakosa mapato, lakini pia zina madhara mengine ya moja kwa moja. Bidhaa inapokuwa bidhaa inavyozalishwa kwa kificho bila kufata taratibu na kanuni za uzalishaji, aidha inakuwa chini ya ubora au inapitiliza ubora. Kwa mfano vifaa vya umeme vingi unakuta viko chini ya ubora. Umeona? Ndio maana tunashirikiana na taasisi kama TBS katika kuhakikisha kwamba tunaondoa hizi bidhaa. Kitu kinaweza kuwa chini ya ubora. Sisi tukija kuchunguza tukaona kwamba pamoja kwamba kiko chini ya ubora na nembo bado imeibiwa, tayari hapo tunavitoa sokoni. Na madhara yake ni yapi? Unakuta nyumba una connect kitu kinawaka moto. Umejenga nyumba yako ya milioni 60, 70, 80 mpaka milioni 100, unakuja kuiunguza kwa kebo ya shilingi 2500. Kwa hiyo ni kweli hivi vitu vina bei rahisi. Lakini kwa urahisi huu tunatoa rai kwa wananchi wasikimbilie vitu vya bei rahisi. Wanapoviona watoe taarifa, watoe ripoti. Tuna utaratibu wa kutoa hizo taarifa. Tunawakaribisha Tume ya Ushindani washirikiane na sisi, watupe hizo taarifa ili tuweze kulinda jamii zetu na kuwalinda Watanzania na viwanda vyetu pia vya ndani.
Na mpendwa mtazamaji wa Global TV, tukiwa tunaenda kuzungumza sasa na ofisa mahusiano ambaye yeye atatueleza zaidi kiundani kuhusu kitu kikubwa ambacho wamekileta katika maonyesho haya ya 45 ya Sabasaba. Yeye atatuambia hayo mambo ambayo wametueleza uswala ya ushauri. Je, wewe kama mtazamaji wa Global TV unaweza kwenda kushtaki sehemu mara ambapo utakutana na bidhaa ya bei rahisi? Unaweza kufanya hicho kwa ajili ya uzalendo wako? Habari.
Nzuri, habari.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako.
Naitwa Nsajigwa Wilfred Mwaipyana, afisa mawasiliano na mahusiano mkuu wa FCC.
Tumezungumza mambo mengi sana kuhusu bidhaa bandia, kuhusu kazi kubwa ambayo wanafanya FCC, tukazungumza kuhusu masuala ya elimu juu ya wananchi wanapataje elimu. Katika maonyesho haya Sabasaba mnafanya kipi hasa kuhakikisha kwamba Watanzania elimu hii ya vitu vikubwa mnavyovifanya inawafikia?
Yeah, kama ulivyojulishwa na wataalamu wetu, kikubwa chokifanya ni kutumia fursa hii kwa ajili ya kutoa elimu. Nadhani mnafahamu haya ni maonesho ya Sabasaba 45 na serikali ina wajibu mkubwa sana kutoa huduma kwa umma, na sisi kama FCC Ni moja ya taasisi ambayo ina wajibu wa kutoa huduma kwa umma, hususan katika misingi ya ushindani, kumlinda mtumiaji pamoja na masuala yote ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa kikubwa tunachokifanya kutumia maonesho haya ni kutoa elimu kwa umma, kuelimisha masuala yote ya msingi kama ambavyo inavyotakiwa uweze kuchukua wajibu wao. Hilo ndio la msingi zaidi.
Ofisa, nimeambiwa mna vilabu mashuleni mnatumia kutoa elimu, lakini pia mnatumia vyombo vya habari. Mwitikio wa watu ukoje kwenye kuacha matumizi hasa ya bidhaa bandia na kujikita kutumia bidhaa ambazo zimekaguliwa na wadhibiti maalum ambao wanafanya kazi hizi?
Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kwa sababu FCC tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hii dhamira yetu inafanikiwa kwa kikubwa. Mbali na majukumu mengine ya kawaida tunafanya, lakini pia tumekuwa tukipeleka elimu hii katika level za mikoa, halmashauri na wananchi kwa ujumla. Tumekuwa tukitumia vikao vya kisheria vile vikubwa kabisa kama kamati za ushauri za mikoa, RCC, DCCs, pamoja na mikutano mbalimbali kama sehemu ya fursa ya kuwafikia wananchi wote kwa karibu. Lakini pia tumekuwa tukitumia vilabu vya wanafunzi katika shule za msingi katika maeneo mbalimbali, ambapo imekuwa ni fursa kwetu kuweza kuwapata wadau, kuweza kuwafikishia elimu. Lakini jambo la msingi zaidi, hatujawaacha wale wananchi wengine wa kawaida kama walemavu wa usikivu, viziwi, ambao kimsingi ni wadau ambao wakati fulani walikuwa wamesahaulika. Lakini FCC tumekuwa tukitumia fursa hii kuweza kuwafikia wale wananchi wenye ulemavu wa sikivu katika sehemu mbalimbali. Takwimu zinaonyesha takriban mikoa 7 sasa tumeshaifikia, na mwezi uliopita tulikuwa wilayani Muleba mkoani Kagera kuweza kupeleka semina hii kwa wananchi. Kwa hiyo tumeendelea kuongeza wimbi kubwa sana la wananchi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata mwitikio mkubwa wa wananchi na kutimiza ile azma ya serikali ya kwamba maendeleo ya kinifu ya serikali hususan katika misingi ya uchumi yasimwache hata mtu mmoja. Nadhani unafahamu serikali yetu pia inahakikisha hata wale wadau wa ulemavu inaweka nguvu kubwa sana kwamba kisha tasema bajeti ya 10% iende kwa wananchi wale wenye ulemavu. Na sisi tumekuwa tukipita katika dhamira ile ile ya muktadha wa serikali kuhakikisha kwamba hatumwachi hata mdau. Kwa hiyo ni dhana unaweza ukaona ndugu mwanahabari ya kwamba ni jinsi gani FCC ambavyo inapita katika rhythm ile ile ya serikali kuu kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengi, tunapata wananchi wengi, ili kila mmoja wetu awe ni sehemu ya dhamira hii ya nchi, dhamira hii ya serikali kuu ya kwamba uchumi wa kati unapatikana lakini bila kumwacha mwananchi wa kawaida.
Ndugu yangu, kuwakumbushe Watanzania haki na wajibu wao kwenye masuala ya utumiaji wa bidhaa ni upi?
Haki na wajibu wao ni wanawajibu kuhakikisha kwamba wanatambua haki zao za msingi kama kujua bidhaa halali, bidhaa iliyo rasmi, bidhaa iliyosajiliwa, kuhakikisha kwamba hawanunui bidhaa ambayo haijathibitishwa, kwa sababu bidhaa ambayo si halali inaletea umaskini kwa wananchi. Mathalan, unaponunua bidhaa ambayo haina ubora au haina uhalali, ni dhahiri ya kwamba hata durability yake inakuwa ni kikwazo kwa mwananchi. Leo umenunua labda kiatu ambacho ni bidhaa kinaingia kwenye kategori ya bidhaa bandia, ambacho durability yake inaweza ikachukua muda mfupi zaidi. Kwa ni bora ukajua, mwananchi ana haki ya kujua bidhaa halali iliyosajiliwa, na kujua haki zake za msingi kama walivyoongea wataalamu ya kwamba ni namna gani anaweza kupata soko zuri linalozalisha bidhaa halisi. Na sisi kama FCC tupo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi hao. Kwa mawasiliano zaidi wanaweza wakatutembelea katika tovuti yetu inayofahamika kama www.fcc.go.tz au wakawasiliana na sisi kupitia barua pepe ya FCC ambayo ni info@fcc.go.tz, pamoja na namba zetu za mawasiliano ambazo ni bure, ambazo unaweza kupiga hizo namba kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10. Namba hiyo ni 0800 11 00 94. Pamoja na namba za simu ambazo ni 022 29 26 128 hadi 30. Na ofisi zetu tuna ofisi mbili. Tuna ofisi ya kanda ambayo iko hapa Dar es Salaam, inapatikana Victoria House floor ya pili, lakini pia tuna ofisi ambayo ni makao makuu ya FCC iko Dodoma. Iko Dodoma Makore Road, jengo la PSSF floor ya 6 na floor ya 8.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa mwananchi yote yule, anaweza akafika ofisini kwetu moja kwa moja Dodoma, au akafika ofisini kwetu moja kwa moja Dar es Salaam, au anaweza akatumia mawasiliano ambayo nimeeleza. Lakini kubwa zaidi, tuna ushirikiano mzuri sana na viongozi wa taasisi mbalimbali katika levo za mikoa na levo za wilaya na levo za halmashauri, ikiwa ni pamoja na wizara mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali, wote tunashirikiana, kwa sababu sisi kama FCC tumepewa dhamana ya kuwa kichocheo kikubwa cha kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi. Sasa hivi tupo katika uchumi wa kati wa chini. Jitihada yetu ni kuunga mkono jitihada za serikali kufikia uchumi wa kati wa juu, na tunataka twende uchumi wa kati zaidi. Sasa azma hiyo sisi kama marefari lazima peke yetu hatuwezi, lazima tushirikiane na wananchi wa kawaida. Vita hii si ya kwetu peke yetu, ni vita ambayo hata ninyi ndugu zetu wanahabari mna kila sababu kuungana na sisi kututangazia mazuri ambayo serikali inafanya, na pale penye changamoto tushirikiane na kuhakikisha kwamba hata ndugu zetu wafanyabiashara ambao kimsingi ndio wadau muhimu wa kukuza uchumi, si ndio? Wafuate utaratibu, wafuate sheria. Umesikia Mheshimiwa Rais, hata Mheshimiwa Waziri ambao ni wasaidizi wake wamekuwa wakisisitiza ile kwamba FCC isiogopwe. FCC wajaribu kuitumia FCC kama sehemu ambayo inatafsiri sheria katika misingi ya uchumi badala ya kwenda katika level ambazo nyingine hazina tija. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo lazima tutumie kichombo cha FCC kuhakikisha kwamba sheria zinafuata mkondo wake, na sisi tuko kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara, tupo kwa ajili ya kumfanya mjasiriamali mdogo na mwananchi yoyote yule, lakini bila kukiuka misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Kwa nadhani ni mambo ya msingi sana ambayo tukienda pamoja kwa namna hiyo, hata uchumi wa nchi hii tutakwenda pazuri zaidi na tutafikia katika ile hali ambayo ile hali ya kuwa less developed countries, tutakuwa developed countries. Tutakuwa ni nchi Tanzania moja, nchi ambayo hakika itakuwa inategemewa na shamiri. Na nguvu hizo ni za kila Mtanzania. Hatarajii mwananchi mdogo mdogo, amini mwananchi kutoka nje aje tusaidie. Ni jitihada zetu sisi wote. Na ndio maana leo hii tuko hapa Sabasaba kama sehemu ya forum ya msingi ambayo tunatoa huduma kwa wananchi wa ndani, wananchi wa nje, na kutoa fursa kwa mwananchi aliye yote yule autembelee mahali hapa. Kwa mwisho, labda binafsi kwa niaba ya wenzangu, timu yangu ya maonesho haya, tutoe wito. Leo ni tarehe 12. Kesho tunafikia hatima. Hatujachelewa wala wananchi hawajachelewa. Tutoe wito wananchi wote wa Dar es Salaam na wengine walioko Bagamoyo, Pwani na popote watembelee banda namba 8 la FCC lililoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tuendelee kuwahudumia hadi kesho saa 12 tutahudumia. Nadhani ndio wito wetu wa msingi sana.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.